Cha kushangaza ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kuhadaa umma wa Watanzania leo kinampitisha katibu mwenezi wa chama chake Bwana Paul Makonda kuwahadaa Watanzania, kuwapa matumaini hewa. Anapita anazunguka nchi nzima kudanganya. Ni sawa na punda anayewekewa, anafungwa, anawekewa karoti mbele, alafu anaifuata hiyo karoti akiamini atakula. Ndivyo ambavyo Watanzania mnavyodanganya. Kwa nini nimesimama hapa kuambia mfano huo? Watanzania mnapewa matumaini hewa. Kitu anachokifanya Makonda na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni mpango mahususi wa Chama cha Mapinduzi kuwahadaa Watanzania. Cha kwanza, ukisoma waraka wa katibu mkuu, waraka wa serikali kwa watumishi wa umma kuhusiana na masuala ya wao kujihusisha na mambo ya siasa na wanasiasa, namna ya kushirikiana na umma. Kwanza kabisa, watumishi wa umma hawapaswi kushiriki kwenye mikutano ya vyama vya siasa, lakini vile vile wanasiasa hawapaswi kuwatumia watumishi wa umma kwa manufaa yao. Moja, anachokifanya Makonda, kwanza, kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hana mamlaka hiyo ya kuwaitisha viongozi wa umma, kuwaita mbele ya mikutano ya hadhara ambayo ni ya CCM, kuwauliza maswali, kuwapa amri. Anafanya kinyume cha utaratibu, kwa sababu katiba yetu haimtambui popote kiongozi wa kisiasa kuwatolea amri viongozi wa umma. Kwa hiyo anachokifanya ni kukiuka na kuleta utaratibu mpya, utaratibu usio wa kiungwana. Na ninaomba Chama cha Mapinduzi, hasa serikali iliyoko madarakani, watumishi wa umma wako chini ya serikali, hawako chini ya chama cha siasa. Kwa hiyo anachokifanya Makonda ni kukiuka utaratibu kinyume cha katiba ya nchi, kwa sababu kisheria katika serikali yetu hii hana mamlaka yoyote. Kwa hiyo polisi yoyote, mtumishi wa umma yoyote anayetii amri ya Makonda hajitambui, ni mwoga, hajui wajibu wake, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiongozi wa kisiasa hana amri. Na hili lilipaswa Chama cha Mapinduzi, kama wana matatizo na watendaji wao wa umma, walipaswa wawaite kwenye party caucus, kwa sababu chama hiki kina wabunge, kina madiwani, kina mawaziri na kina rais. Hata katiba yao inaelekeza watendaji wale wanapokuwa hawafanyi kazi ipasavyo, wanaitana kwenye vikao vya chama chao. Na niwarudishe nyuma, ndugu zangu waandishi wa habari, tunapokuwa tumemaliza uchaguzi, vyama huwa vinanadi ilani ya chama, kwa maana ya sera, namna watakavyoongoza nchi. The moment mkimaliza uchaguzi, mnakwenda bungeni. Mkienda bungeni, mnapitisha mpango wa miaka 5 wa nchi ambao unagawanywa katika mwaka moja moja na unatungiwa sheria. Mnapopitisha mpango wa miaka 5 wa nchi, wana accumulate mawazo mbalimbali ya wananchi, mawazo ya wabunge, vyama mbalimbali, inageuka sio ilani ya chama. Hatutekelezi, serikali haitekelezi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Serikali inatekeleza mpango wa taifa wa miaka 5 ambao unagawanya katika mwaka moja moja mpaka watakapomaliza muda wao wa kutawala. The moment mkishaupitisha ule mpango sasa unakuwa mpango wa nchi ambao wabunge wote wanakuwa wameshiriki. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi na serikali kutii amri ya Chama cha Mapinduzi kinyume cha katiba, Watanzania wanapaswa wapuze, wahoji, kwa sababu kwanza hakisaidii. Na jambo kubwa la kujiuliza wananchi leo tunapozungumza, madiwani wote ni wa CCM, wabunge wote ni wa CCM, watendaji wa vijiji wote ni wa CCM, rais ni wa CCM, mawaziri ni wa CCM. Alafu leo mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kuwadanganya wananchi na maisha magumu walionayo, anapita kuwatangazia Watanzania Kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameshindwa kazi, wizara ya TAMISEMI imeshindwa kazi, anasema mawaziri, waziri mkuu ameshindwa kazi, waziri wa kilimo ameshindwa kazi, waziri wa afya ameshindwa kazi, waziri wa barabara ameshindwa kazi. Anapita na watangazia Watanzania kwamba wabunge mliowachagua, wenye viti wa mitaa mliochagua hawawezi kazi, kwa sababu wale anaowasema alipaswa kae chumbani kwenye party caucus awakosoe, madiwani watoke, mawaziri watoke, maana yake hiyo kazi imeshindikana. Lakini la pili, nimtake Makonda aache kuwahadaa Watanzania, badala yake awaambie viongozi walioko serikalini wanaotambuliwa kwa mujibu wa sheria. Bei za sukari zimepanda bei, amwambie Bashe ajiuzuru. Matibabu yamekuwa bei kubwa, amwambie Ummy ajiuzuru. Miundombinu ya hovyo, amwambie Mbarawa ajiuzuru, kwa sababu hawa ndio wamepewa dhamana. Lakini jambo la tatu, hii inadhihirisha kwamba mfumo wa kiutendaji wa nchi hii umefeli. Mfumo kuanzia juu mpaka chini, mfumo wa kiutawala umefeli nchi hii, na ndio maana mtu mmoja wanambuild monster moja anayepita kutoa amri ambazo kisheria hana. Mfumo umefeli. Analaumu, anakosoa, ni sawa na kujichoma kisu mwenyewe, anailaumu serikali yake yeye mwenyewe. Watanzania mnapaswa kujua kwamba mfumo wa kuendesha nchi umefeli. Na la tatu, hii inadhihirisha matatizo madogo madogo ambayo Makonda anajaribu kuyatatua na kuyasema maeneo mbalimbali ya nchi kwenye TAMISEMI, matatizo madogo madogo yanayoulizwa. Nchi hii haiwezi kutatuliwa na kumchangia kijana mmoja aliyekuwa anauza ndizi. Hizi ni siasa nyepesi nyepesi, eti kwa sababu kijana mmoja alikuwa anauza ndizi, kwa hiyo ametatuliwa matatizo. Inaonekana Makonda anafanya jambo kubwa na Watanzania wanapata hadaa. Watu wangapi wanauza ndizi hawajapata matatizo yao, hawajatatuliwa matatizo yao? Watu wangapi wana shida? Sukari leo imefika bei ya shilingi 6,000 na yenyewe haipatikani. Nimetoka Iringa juzi, bei ilikuwa 6,500 lakini na yenyewe kuipata haipo. Viongozi wakuu wa nchi, Madam President anatakiwa awe anashughulika na trade balance. Kiasi gani tunauza, kiasi gani tunanunua. Masuala ya madawati, masuala ya mitalo, masuala ya nani kamdhulumu nani. Hizi sio kazi za kiongozi wa juu wa nchi. Kwa hiyo hizi siasa nyepesi za kuhadaa watu na kutoa amri ambazo kimsingi huna mamlaka nayo, Watanzania mnapaswa mpuze. Kwa hiyo hii inatupelekea kuwakumbusha Watanzania umuhimu wa sera ya majimbo ya chama chetu, ambayo tunatangaza kwamba tunataka tuwe na serikali za majimbo. Serikali hizi za majimbo maana yake matatizo yanayohusu wananyanda ya kusini, watu wa Mbeya, Iringa, Njombe, Songwe na Rukwa, haya tutadili nayo wenyewe. Sasa hivi ninavyozungumza, tuna wakuu wa wilaya ambao hatujawachagua sisi, tuna wakuu wa mikoa ambao hatujawachagua sisi, tuna watu wanaotuongoza ambao hawatokani na sisi. Kwa hiyo sera yetu ya majimbo ni mwarobaini wa matatizo madogo madogo ambayo badala ya kutatua sisi wenyewe yamekuwa centralized Dodoma. Matokeo yake mpaka jambo litatuliwe liende Dodoma, au mpaka tusubiri mtu wa ile ya Makonda atoke Dodoma azunguke Tanzania nzima awape matumaini feki. Chama cha Mapinduzi baada ya kuvuruga kinawapa Watanzania matumaini feki kukabiliana na hali mbaya ya uchumi. Nimesema viongozi wakubwa duniani wanashughulika na trade balance. You will never become rich if you don't sell anything. Tanzania tunanunua zaidi kuliko kuuza. Tukinunua zaidi kuliko kuuza, manake tunatumia pesa ya kigeni zaidi, manake hela zinanyang'anywa mikononi mwenu madafu. Tunatafuta hela za kigeni, na tukitafuta hela za kigeni mifukoni mwenu hela zinapungua, manake tunakuwa na uhitaji zaidi. Kwa hiyo nchi yoyote inayonunua zaidi badala ya kuuza, lazima uchumi wake utakuwa mbaya. Hivi ninavyozungumza, Stiegler's Gorge imesimama, haiendelee. Hali ngumu ya uchumi, umeme ni wa mgao. Kuna madhara makubwa yanayotokana na kukosekana kwa umeme. Watu wanashindwa kufanya welding, wanashindwa kuchomelea, watu wanashindwa kunyoa, wanashindwa kuuza ice cream, wanaofuga kuku mpaka vifaranga vinakufa kwa sababu umeme hauko stable. Nchi yote inapokuwa haina umeme, uchumi unakuwa unstable. Leo karne ya 21 tuna umeme wa mgao. Umeme wa mgao haujaja kwa kushtukiza, tumepata matatizo mengi. Badala ya kutoa majibu, Chama cha Mapinduzi kikikaa kwenye vikao kilitakiwa kituambie kwamba tumemwajibisha waziri wa nishati kwa sababu Tanzania iko giza, hawana majibu. Badala ya kusema Chama cha Mapinduzi kimewajibisha waziri wa kilimo kwa sababu sukari haipo, tunapata mbwembwe. Makonda anapanda toroli, anapanda greda, anaonyesha ndizi. Toka Makonda amepanda punda, amepanda ngamia, amepanda greda. Ni kwa kiwango gani wa Tanzania mmepata pesa mifukoni mwenu? Mmewekewa karoti, mnamfuata karoti, mnaifuata karoti ambayo hamwezi kuila, matumaini hewa. Na jazo wananchi wanapeleka mahali ambapo sio sahihi. Wananchi wana kero nyingi, hawana matumaini. Na kwa bahati mbaya taifa hili sasa mnapewa matumaini feki na wanasiasa na mnapata matumaini feki kwa wahubiri wa dini. Kwa hiyo Mtanzania yuko katikati, akienda kanisani anapigwa, akienda msikitini anapigwa, akirudi kwenye siasa anapigwa. Sisi kama Chadema tunataka tuwape matumaini ya uhalisia. Unganeni na sisi tuandamane kwa hasira. Tunataka Mbeya ifurike, Mbeya ionyeshe hasira, Mbeya wadai bei za mazao yao, wapate soko zuri. Tunataka tuondoe misongamano kwenye mpaka mzuri kama wa Tunduma ambao ni chanzo kikubwa cha mapato. Kuna msongamano mkubwa, wanashindwa kutatua tatizo dogo la mpaka wa Tunduma. Miaka mingi tumepiga kelele, tunapoteza a lot of money pale Tunduma, ni kwa sababu hawajaruhusu brain kubwa kufanya kazi ili tulete mabadiliko.